Kwa kusudi. Mungu amekuita leo kwa kusudi, na lazima ujue kusudi la Mungu ni nini. Amen. Njoo uone kile Bwana amefanya.
Njoo uone kile Bwana, njoo uone kile Bwana, njoo uone kile Bwana. Come and, come and see what the Lord has done for me. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh, come and, come and see what the Lord has done for me. Lord has done for. Come and, come and see what the Lord has done for. Njoo uone kile Bwana amefanya. Njoo uone kile Bwana amefanya. Katupa mchungaji kile Bwana amefanya. Katupa nabii kile Bwana amefanya. Katupa na ujumbe kile Bwana amefanya. Katupa na mtume kile Bwana amefanya. Yeah. Oh yeah. Oh, come and, come and see has done for.
What the Lord
Oh, come and, come and see what the Lord has done for. Njoo uone kile Bwana Njoo uone kile Bwana anafanya.
anafanya.
Njoo uone kile Bwana anafanya. Jirani, njoo uone kile Bwana anafanya. Adui, njoo uone kile Bwana anafanya. Amenibadilisha kile Bwana anafanya. Ananiuisha kufa na kufumbua kile Bwana anafanya. Ananibadilisha kile Bwana anafanya. Oh yeah.
Amen.
Yeah. Oh yeah. Come and, come and see has done for. Njoo uone kile
Bwana
Come and, come and see what the Lord has done for. Njoo uone kile Bwana anafanya.
Let's bow our heads.
Amen. Tuinamishe vichwa.
God, we thank you.
Mungu, tunakushukuru.
We need you.
Tunakuhitaji.
We help you.
Tunahitaji msaada wako.
God, we come to heaven.
Amen. Mungu, tumekuja hapa mbinguni.
God, we see heaven.
Tunaziona mbingu,
We see promise.
tunaziona ahadi zako.
We thank you, God.
Tunakushukuru Mungu wetu.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
God bless bride from Jesus Christ.
Mungu, bariki bibi harusi wa Yesu Kristo.
Bless minister from Jesus Christ.
Bariki wahuduma watokao kwa Yesu Kristo.
Bless congregation
Bariki kusanyiko hili
and the west and the north and the earth.
na mashariki, kaskazini na kusini.
God, operate the congregation.
Magharibi. Mungu, hebu tenda kazi kwenye hili kusanyiko
God bless the congregation.
na ubariki hili kusanyiko.
Bless one and one.
Mmoja, bariki mmoja mmoja.
God, we need you.
Mungu, tunakuhitaji.
Bless you.
Tunalibariki jina lako.
We thank you, God.
Nasi tunakushukuru.
Bless you reading the word.
Tunaomba bariki kusoma kwa neno.
God, we give me I the promise.
Mungu, nipe macho ya kuona ahadi.
We need the church.
Tunalihitaji kanisa hili
We will go to promise.
na Tunaomba Mungu kusanyiko hili tupate kuziona ahadi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless interpret.
Bariki kufasiriwa,
Bless preaching.
bariki kuhubiriwa.
We come down, God.
Tunajinyenyekeza chini Bwana.
We humble God.
Tunajinyenyekeza wenyewe.
God, we see Jesus.
Tunataka kumuona Yesu Mungu wetu.
God to take the position.
Achukue mahali pake.
God the send went the position.
Atume aingie mahali pake.
God, we thank you, Lord.
Tunakushukuru Mungu wetu.
We ask in the name of Jesus Christ. Amen.
Naomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
To go to the scripture.
Kuendea maandiko sasa.
Hebrew chapter 1, verse 1 and verse 2, and Luke 17, verse 29 and verse
Waebrania 1:2
30. Luke 17, verse 29 and verse 30.
na Luka 17:30. Na Luka mtakatifu 17 mstari wa 29 hadi 30.
Jesus said, "But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all."
Yesu akasema, Amen. Hebrew.
Luke 17.
Okay.
Lakini siku ile Lutu alitoka Sodoma.
Amen. Siku hiyo kulinyesha mvua ya moto na kiberiti kutoka mbinguni.
Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed.
Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. To go the Hebrew chapter 1.
Waebrania 1.
The Bible saying,
Biblia inasema,
God who sunders time and his diverse manners speak in time past unto the Father by the prophets,
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
hath in this last day spoken unto us by his Son, who he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds.
Amen. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena yeye aliufanya ulimwengu.
Oh, wow.
God bless you. Reading the word, you may be seated for the word.
Mungu abaongeze baraka kusoma kwa neno lake. Mwanzo wa kuketi kwa muda.
We see the promise.
Tunaona ahadi.
I love the promise.
Je, unaipenda ahadi?
I believe in the promise.
Mimi naamini ahadi.
Say amen.
Sema amina.
Amina.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen. Title: Jehovah Revealed in Christ.
Tutasoma Yehova akifunuliwa kwa Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The same yesterday, today, and forever.
Yule jana, leo na hata milele.
Subject:
Somo.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
Eh, Bwana.
God with us.
Amen.
Mungu pamoja nasi.
The same yesterday, today, and forever.
Mungu yule jana, leo na hata milele.
The same spirit, the same promise, the scripture, this is scripture, it is fulfilled this day.
Roho yeye yule yule. Ahadi ile ile. Maandiko haya yametimizwa siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Inspiration.
Uvuvio.
He changed his name here now.
Hapa anabadilisha jina lake sasa.
Inspiration.
Uvuvio.
He changed his name here now.
Hapo anabadilisha jina lake sasa.
Kama alikwenda kwa Ibrahim akabadilisha jina. Kama tulikuwa tunaongea habari za Yakobo akabadilisha jina. Leo anabadilisha nini? Jina. Kama alikuwa na mitume akabadilisha nini?
Jina.
Mbona hakuna amina jamani?
Amen.
Alipokuwa na mitume alikuwa anabadilisha nini? Majina.
Amen.
Mungu yule hajachoka kubadilisha nini? Tunataka tusome katikati ya mistari tujielewe. Jina la barikiwe. Kwa nini Mungu anabadilisha jina? Jina tulilo nalo sio jina lake alilotuandika kwenye kitabu cha uzima. Sawa?
Naam.
Jina nililopewa na mzazi wangu lilikuwa safi kabisa.
Na serikali yangu inatambua kwamba huyu anaitwa Zakayo na nini inatambua anaitwa Zakayo. Jina la barikiwe. Lakini hilo sio jina Mungu alilonipa. Mungu alikuja kwa Abraham akakuta anaitwa Abraham, akabadilisha kutoka Abraham akamuita Ibrahim au Abraham.
Amina.
Jina la barikiwe. Sarai akiitwa Sarai akamwambia utaitwa tena Sarai, utaitwa Sara.
Amen.
Kwa hiyo anabadilisha mwanamume, anabadilisha na mwanamke.
Yes, sir.
Sasa lazima tuangalie katika wakati tunaoishi, je, anafanya hivyo kweli? Na kitu ambacho nabii anasema Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno lake.
Amina.
Mungu abadilishi nia yake kuhusu nini?
Neno lake.
Na hajawahi kufanya hivyo na hatafanya hivyo.
Amina.
Kama alidumu mwokozi mwanzo, atakuwa mwokozi mwisho.
Amina.
Kama alikuwa mponyaji mwanzo, atakuwa mponyaji mwisho.
Oh, thank you.
Kama alikuwa ufufuo mwanzo, atakuwa ufufuo mwisho. Kama alikuwa unyakuo mwanzo, atakuwa unyakuo mwisho.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema Enoko alinyakuliwa mtu wa saba, na leo lazima wakati wa saba kuwepo nini? Unyakuo.
Amina.
Na watu watakaonyakuliwa wakati wa saba ni watu wenye sifa saba, waliobadilishwa jina. Lazima ubadilishwe jina. Hilo ni agano la Mungu. Sikuja kuleta hofu wala kushindwa, bali upendo na ujasiri. I like that. Kwa hiyo Mungu anabadilisha jina. Lazima tukubaliane kwa lugha hiyo, na lazima tuamini kwa staili hiyo.
Amen.
Kwa hiyo kama unaitwa Petro, utaitwa Simeoni. Tunataka lile jina la juu. Mungu akulete majina ya duniani tena. Jina la sasa Mungu analoita watu, my name I holy.
Roho Mtakatifu.
Paulo akasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu ambaye kwayo mmetiwa muhuri hata siku ya nini?
Ya ukombozi.
Kwa hiyo kilichotiwa muhuri msiguse au msiwaguse, msiwatikise, msinene neno kitu kibaya juu yake.
Oh, thank you. Hey.
Ukimwachisha kazi umejiachisha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabadilisha majina.
Amen.
Nataka ili lizame kabisa kwenye vilindi vya mioyo yenu. Mungu anabadilisha nini?
Majina.
Tunaimba kama ningetaka tuimbe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaimba na maji,
Yaitwapo
Yaitwapo
na maji.
na yaitwa
na
Hivi unafikiri atakuja kuita Yohana? Unafikiri atakuja kuita Yohana?
hapana.
Kuitika jinani.
jina nitakuwapo.
Jamaa ya mbingu inaitwa nani?
Yes.
Yesu Kristo. Jamaa duniani inaitwa nani?
Yes.
Yesu Kristo. I like that.
Napenda nasikia hii ni ajabu.
I feel good. This is wonderful. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Yasema jamaa mbingu inaitwa Yesu Kristo. Jamaa duniani inaitwa nani?
Amen. Yesu.
Niletee wale watu wa kiakili niweze kuwadhibitisha kwa Biblia. Jamaa ya mbingu inaitwa Yesu. Yaani ukienda kule mbinguni wote, familia ya mbingu inaitwa nini? Yesu Kristo. Jamaa duniani inaitwa Yesu. Mathayo 1 mstari wa 23, alikuja kufia watu wake na dhambi zao. Sasa akikufia, si lazima akupe jina lake. Hiyo ndio marehani. Wewe ndio ulikuwa magereza, ukatolewa magereza ya dhambi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ulipotolewa magereza ya dhambi, ukalipiwa deni, utatoka na jina la mwenye kukulipia deni.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Amen.
Utatoka na jina la mdhamini aliyekulipia nini?
Deni.
Mdhamini aliyetulipia deni la magereza alikuwa ni Bwana Yesu Kristo. Na anasema niliowafia dhambi, shetani ambao hawezi kuwakamata, amegonga muhuri nyuma, Yesu mbele, Yesu Kristo. I feel good.
Amina, amina.
Jisikia vyema.
Ni kweli Bwana.
Amen.
Yaani hili ni bomu kwa shetani.
Ni kweli.
Hii ni bomu kwa nini?
Shetani.
Shetani.
Yeye ana majina Yohana na Juma sijui na Mathayo na Zebedayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nieleze kwanza siri ya kupewa jina.
Ndio.
Ilibidi afe Kalvari akifia jina lako.
Ndio. Ndio.
Amina.
Lakini alipokuwa anakufa alisema usiitwe jina hili. Anasema ninafia Yesu ambao niliwachagua kabla dunia kuwekwa na misingi.
Amina.
Hallelujah.
Wangeliishi wakati huu, wangeishi kizazi hiki, wangeishi vizazi 10 vijavyo, wangeishi miaka bilioni ngapi zijazo. Akasema nimewafia, na wakizaliwa tu huo muhuri wa Yesu unatua kwenye moyo wao.
Amen.
Kwani Biblia akasema sidhuru masihi wangu. Unajua masihi ni nini?
Ya mafuta.
Ni watu wa mafuta. Mafuta ni nini?
Roho Mtakatifu.
Aha!
Mafuta ni roho nini?
Takatifu.
Aha, kumbe tunakuja mpaka mlangoni sasa. Ili linamezeka sio? Jina la barikiwe.
Ndio.
Sasa hata kama ni kachanga namna hii, hata kama ni katoto kachanga sana kama huyo hapo na mdogo wake zaidi, shetani akija, ule muhuri wa msiguse masihi wangu unapanda juu yake, shetani ananywea, anakutana, mbona sura ni kama Elohimu, mbona huyu ni kama Mungu mwenyewe, mbona nifikiri ni kitoto na kifuata. Kwa nini? Jina Bwana libarikiwe. Kati yenu nitakaa, ndani yenu nitatembea hata ukamilifu wa dahari. Mungu hajawahi sema nini uongo. Kwa hiyo ndani yetu aliyekaa ni nani? Ni Masihi, na Masihi ni Roho nini? Takatifu. Nataka mfungue macho yako uweze kuona. Wangapi mpaka hapo wameweza kuona? Wangapi wanaweza piga makofi kama wameipata hiyo ahadi? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akifunuliwa ndani yetu, Mungu akibadilisha majina yetu, Mungu akibadilisha jina.
Amina.
Jina langu alikubadilishwa leo dada, jina lako alikubadilishwa leo, jina leo lako alikubadilishwa ulipokuja kwenye ujumbe. Jina lako libadilishwa kwenye kitabu kabla ya dunia kuwekwa misingi, kitabu ambacho aliona huwezi kutenda dhambi, kitabu ambacho alijua. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wa kuandika leo na kesho afute, sio uanguke leo mwambie Mungu futa dhambi za jana halafu leo ni hicho kitabu ni cha uzima. Uzima wenyewe ni yeye mwenyewe. Biblia sasa ni kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Yes, sir.
Si Biblia inavyosema. Maana kitabu cha uzima yeye mwenyewe ni uzima, na hayo majina yako kwenye uzima, yako kwenye uhai wake. Kwa hiyo sisi tuko kule ndani yake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Tuko kule ndani yake. Sasa tunaweza kumjua, sasa tunaweza kumwabudu, sasa tunaweza kumshangilia. Kwa nini? Tunajua jinsi ya kuja. Kwa hiyo tunaposema Mungu anabadilisha jina, jina libarikiwe. Unaweza ukaelewa kwa staili hii. Unaweza kusoma katikati ya mstari ukakuta alibadilisha la Ibrahim, ukasoma katikati ya mstari ukakuta alibadilisha la Yakobo, ukabadilisha soma katikati ya mstari ukakuta alibadilisha la Isaka, ukabadilisha katikati ya mstari alibadilisha Nathanaeli, sijui nani, Simoni, sijui, alibadilisha majina mengi mengi mengi, alibadilisha majina mengi tu.
Yakobo. Mm. Na mimi je?
Sasa ina maana huyo Mungu alienda kimya. Paulo alisema watu alienda kwenye hekalu andikwa Mungu aliye kimya.
Hapana.
Kwa hiyo na sisi tunamwabudu Mungu aliye
Sijulikana.
Ah.
kimya asiyejulikana.
Hapana.
Huko mmetoa wapi majina ya Roho Mtakatifu? Mmetoa. Hatumwabudu Mungu aliye kimya. Hatuko kwenye hekalu la Mungu aliye kimya. Tuko kwenye Mungu aliye hai, aliyesema ndani yenu nitakaa, kati yenu nitatembea hata ukamilifu wa dahari. Tuko wakati wa Biblia ilisema watoto wa Mungu katika siku za mwisho hataambiwa mjue Mungu. Mungu atakuwa katika vipaji vya mioyo yao akiwafundisha.
Amina. Hey.
Sio tutafundishwa na papa, sio tutafundishwa sijui na kardinali. Alisema yeye mwenyewe atakuwa mwalimu na penda Roho Mtakatifu kuwa mwalimu.
Yes, sir.
Amen.
Huyu ndiye anayekuja sana kufundisha, anakuita jina. Akiangalia kwenye hundi, anaona jina la kwako na lililoko kwenye hundi ni la kwake. Jina la barikiwe. Na hundi ya Mungu ni kitabu cha uzima cha mwana wa kondoo. Kwa hiyo wale walio kwenye kitabu cha uzima cha mwana wa kondoo wa Mungu wana jina hili moja. Jamaa ya mbingu, narudia kusema, inaitwa Yesu Kristo. Jamaa duniani inaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Lakini Yohana alisema siku za mwisho atakuja roho ya Antichrist.
Roho mpinga Kristo.
Na roho ya mpinga Kristo inapinga hakuna roho nini?
Takatifu.
Takatifu.
Unafikiri inampinga Yesu? Inasema hakuna watu kuwa na roho nini? Alafu wajiite roho nini? Hii ni Antichrist.
Roho mpinga Kristo.
Roho, ukiwa na ufunuo, ukiwa na roho, roho anakuambia hivi anavyomaanisha, anamaanisha kunikataa. Sio roho anakukataa.
Amina.
Ni sawa na mtu anapoongea kitu, unamsikia anavyoongea, alafu unasikia roho yake inavyonena. Wewe umsikii mtu anavyonena, unasikia roho yake inavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wenye roho wanaweza kuelewa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale wenye vipaji vya kujewa ili wanaweza kuelewa nacho maanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaweza kujitambua kabla hatujaanza nukuu zetu na ujumbe wetu?
Amen.
Tulikuja kujaje? Tukoje?
Amen.
Tuko pale Mwanzo 1:26. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Yes, sir.
Mungu alituumba viumbe vya milele ambavyo ni Roho nini? Mtakatifu. Nabii anasema katika ujumbe wa Melkizedeki, sisi ni theofani ya umilele iliyoshuka kutoka umileleni ikaja ikafanyika mwili tena.
Amina.
Kwa hiyo ni neno likifanyika mwili tena. Word by flesh.
Neno lililofanyika mwili.
Hallelujah. Kwa hiyo kama ni neno lilifanyika mwili, they begin the word.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
The word was God.
Neno lilikuwa na Mungu.
Hallelujah. The word was made flesh.
Nalo neno likafanyika mwili.
The same yesterday, today and forever.
Lile jana, leo na hata milele.
Kama Mungu alifanyika mwili wakati ule, Mungu leo anafanyika tena nini? Mwili. Anaishi.
Amen.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Oh, you hai, you hai, you hai, you hai ndani yangu. Haleluya, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. One more time. Sio mimi. Touch you. Touch you. Sio mimi ndani yangu. Oh, haleluya, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Touch you. You high, you high, you high ndani yangu. Oh, haleluya, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Give me Lord man of praise, shout it to Jesus. Amen, amen, amen.
Amina, amina.
To go the message.
Sasa tuendelee, tuende zetu kwenye ujumbe.
Brother Branham preached the message, the Patmos Vision.
Branham alihubiri ujumbe Ono la Patmo,
Paragraph 59.
kifungu cha 59.
Brother Branham said, now, this is actual this morning was more of the same type.
Branham anasema, Sasa hii kweli asubuhi ya leo ilikuwa zaidi sana ya namna ya mahubiri,
Placing the foundation up the date.
Tukiweka msingi juu ya uungu.
Ndio kama ilivyokuwa naeleza. Hii ni zaidi ya mahubiri. Yaani ile iliyotangulia ni zaidi ya nini?
Mahubiri.
Kujielewa ulivyokuja. Kujielewa ulivyo. Ndio maana koo zinakusanya familia kueleza historia zao za kuja. Ndio maana Israeli wanakusanyika. Nafikiri kwa ninapoteza hii pointi ndugu. Israeli wanakusanyika kabila la Asheri, Manase, Gadi zote wanazungumza, alafu wote wanazungumza sisi ni watoto wa baba huyu mmoja. Na sisi Mungu sawa?
Sawa.
Na sisi tulichokuwa tunazungumza jinsi tulivyokuja kujaje. Ndio maana Biblia inasema tu wageni na wapitaji, tukutafuta mji ambao mwenye kuubuni na kujenga huyu hiki kimo hiki.
Amen.
Atapiga breki tu mtafutaji akipata hiki kimo. Cha ngurumo saba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Of the revelation God being revealed in Christ.
Wa ufunuo. Mungu akifunuliwa katika Kristo.
How many believe it?
Ni wangapi wanaamini?
God was revealed in Christ.
Mungu anafunuliwa katika Kristo.
Jehovah revealed in Christ.
Yehova akifunuliwa.
Now we are going to be revealed
Sasa Mungu anafunuliwa wapi?
Amen.
in His church.
Katika kanisa lake.
In His church.
Katika kanisa lake.
Today in His church.
Leo ni katika kanisa lake.
Kwa hiyo kama alifunuliwa kokote kwingine, Jehova barikiwe. Kwenye Biblia, kwenye maandiko na wapi? Leo anafunuliwa kwenye seven virtue, seven color, seven rainbow, seven thunder.
Saba. Saba. Saba ya mvua.
Hallelujah. Hiki ni mtu, hiki kimo ni mtu anayetembea.
Amina.
Kwa hiyo huyu anafunuliwa ndani ya mtu anaye walking.
Anatembea.
Hallelujah.
Amen.
Leo huyu Mungu anafunuliwa ndani ya mtu. Not revealed the pastor, not revealed the papa, not revealed the mother.
Funuliwa kwa mchungaji wala kwa papa wala kwa mama wala baba.
Hii inafunuliwa ndani ya mtu binafsi. Na huyu anayefunuliwa, Jehova abarikiwe. Huyo ndiye amejaa uungu.
Amen.
Wote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay, say amen.
Sema amina.
Now, where God to reveal
Sasa Mungu anafunuliwa wapi? Atafunuliwa wapi?
in his church, with his people, in us, the same spirit, the same work, the same manifestation, the same love, the same forgiveness, the same long suffering.
Katika kanisa lake pamoja na watu wake, ndani yetu, Roho yule yule, kazi zile zile, madhihirisho yale yale, upendo ule ule, msamaha ule ule, uvumilivu ule ule.
Hallelujah. Leo Mungu anafunuliwa ndani yako kwa msamaha.
Haleluya.
Leo Mungu anafunuliwa ndani yako kwa upendo. Leo Mungu anafunuliwa ndani yako kwa miujiza ile ile. Hallelujah. Kwa hiyo tutamjua Mungu kwa msamaha.
Amen. Oh, yes sir. Glory.
Upendo una maadili mawili. Unapenda, wa pili msamaha, forgiveness you.
Msamaha.
Ukikuta sintofahamu nyingi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Wangapi wanaelewa maana sintofahamu?
Oh yes sir.
Kama hujui usinyoshe kidole.
Amen.
Wangapi wanajua sintofahamu? Sintofahamu ni mambo mpaka yanakuna kichwa. Kuna mahali fulani nilipita nikakutana na sintofahamu na shindwa hata kutamka. Lakini niliona kama nywele huku kichwani zinang'ofoka zinaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini brother, nimefanya nini? Nimesamehe.
Amina.
Ukimkuta kwa dada kuna sintofahamu, usiende usipeleke taarifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msamehe.
Amina.
Mungu anaruhusu kama unaliishi hili neno. Mungu anaruhusu kama unaishi upendo wa kiungu kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nabii anasema ngurumo saba zitatujaribu. Mungu anaweza kumruhusu huyu au hivi, huyu au hivi au hivi, lakini wana kujaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwa hiyo nisiende kusema dada alikuwa anasema hivi, utapeleka fitina, na ukipeleka fitina wewe ni wa Kaini.
Amina.
Na watu wa Kaini huwezi kutembea nao njia hii moja. Sisi hatupelekagi taarifa mbaya, tunapeleka taarifa kwa dada. Tumemkuta dada ni wa baraka, ndugu ni wa nini?
Amen. Baraka.
Amina ndugu.
Amen.
Kama umekuta sitofahamu, mtu akikuuliza mwambie nimekuta sitofahamu, ndugu anahitaji maombi. Hii lugha sitofahamu naomba tu iandike kwenye vipaji vya moyo, kwa sababu shetani anakuwa mjanja sana.
Amen. Yes sir.
Sisi hatujapewa kuwa wajumbe wa habari mbaya, tumekuwa wajumbe wa habari njema. Wangapi wanapenda habari njema? Kwako. Mwingine anasema hata hapa nitaondoka kwa sababu hawana msamaha, hajanisamea au hajafanya hivi. Nakwambia huna huyu Mungu. Una Mungu wa kwenye karatasi, lakini si Mungu wa nini? Wa maisha. Mungu akiwa ndani yako utamsamehe, wala hutataka kuombe.
Amina. Amina. Amina.
Brother, tunyoshe tupindishe, tunyoshe tupindishe.
No. Amen.
Sikiliza. Bwana Yesu alitusamehe miaka 2000 iliyopita. Kweli sio kweli? Alitusamehe, alijua tutakuja tukubali msamaha, tutaukataa. Alijua kuna watakao kubali msamaha. Je, Bwana barikiwe. Kama yule mwana ambaye mama yake alienda kuomba msamaha kwa rais asamehewe ili asinyongwe, akakataa. Ulipofika mahakamani na hati na pete ya muhuri wa rais akakataa. Jina Bwana barikiwe. Na akahukumiwa akanyongwa. Wazee wakakaa wakasema, imekuwaje huyu mtu na sisi na wazee na rais amesema sinyongwe, amefungwa hivi. Rais akija kuuliza yule mtu yuko hai, tutajibu nini? Hekima ikaja, wisdom is coming.
Hekima yaja.
Hekima ilipokuja akasema msamaha ukubaliki msamaha mpaka mtu anapokubali nini? Na sisi Bwana Yesu ametufia miaka 2000 iliyopita. Je, Baba barikiwe. Tunaukubali msamaha wake, na shetani anajua kwamba hawa watu wamekubali msamaha wake na sina kitu cha kuwagusa. Yesu akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kwa mapigo Yesu kila mtu amefanya nini? Amepona. Hakuna jeraha litakalokuja kwenye moyo wako likujeruhi, kwa sababu Bwana wetu alipigwa kwa ajili yake.
Amina.
Na lazima utajaribiwa sana ili ucheke huo moyo kweli, una roho huyo au roho huyo anakaa kwenye gazeti.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana tukuzwe. Lazima una msamaha. Upendo una nini? Msamaha. Mungu siku zote ana nini? Ana msamaha. Nasema wewe mbona msamehe mtu fulani? Nikawa nazungumza jambo fulani mahali fulani, wakaniambia ndio mchungaji, lakini una upendo, uwe na msamaha basi umsamehe mtu fulani. Nikamwambia waovu usamehewa na Bwana.
Kuna mtu mwovu anataka umpende mwovu. Jina la Bwana libarikiwe. Waovu husamehewa na nani? Mimi nampenda, lakini siwezi kumsamehe kwa sababu mimi siye Mungu. Mimi siye nani? Mimi siye Mungu. Siwezi kumsamehe dhambi zake. Mtu aliyemfia dhambi zake ni Mungu. Ila mimi pamoja na hali yake yote mimi namfanyia nini? Nampenda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa nini unasema hivyo?
Amen.
Mbona hapa niona kama umepindisha pindisha? Sijapindisha. Hivi mtu akaue? Mzee Kileo. Mtu akafanya nini?
Enda kuua.
Akaue.
Kuua.
Alafu anakuambia wewe msamehe kuua kwake.
Haiwezekani.
Sasa nafikiri jibu umelipata sio? Amchukia ndugu yake?
Muuaji.
Ni muuaji. Ni muuaji.
Muuaji.
Amchukia ndugu yake?
Muuaji.
Muuaji.
Utamsamehe muuaji? Amonea ndugu yake hasira, umekwisha kumuua. Okay. The same love, the same forgiveness, the same long suffering, gentle, patience, peace, mercy.
Upendo ule ule, msamaha ule ule, uvumilivu ule ule, wema, subira, amani, rehema yote.
All that was in Christ in the church.
Yote yaliyokuwa ndani ya Kristo yamo ndani ya kanisa.
Yote yaliyokuwa Kristo yako ndani ya kanisa lake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimtaka kumtafuta Kristo yuko wapi? Mtafute kwenye ile kanisa lenye hizi sifa saba. Utamkuta Kristo amekaa.
Amen.
Asiye na kinyongo. Ulitenda dhambi gani? Anakusamehe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama Mungu vile angekusamehe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hatoki akakusengenye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akikusamehe amefanya nini?
Amesamehe.
Amen.
Ukiendelea kukosea bado atafanya nini?
Atakusamehe.
Ukiendelea kuwa mwana wa dhambi bado ataendelea kufanya nini?
Samehe.
Ehe. Keep this in mind.
Weka ili akilini mwako.
All that God was his put into Christ.
Kumbukeni hili, yote aliyokuwa Mungu alimimina ndani ya Kristo.
He was the fullness of the Godhead bodily.
Yeye alikuwa utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili.
And all that Christ was, he poured into the church.
Na yote aliyokuwa Kristo aliyamimina ndani ya kanisa.
God above us, God with us, God in us.
Mungu juu yetu. Sasa ni Mungu nasi. Sasa Mungu ndani yetu.
Hallelujah. God in us. Ni Mungu ndani yangu.
Mungu ndani yetu.
Usiseme Mungu ndani yetu.
Mungu ndani yangu.
God in us.
In me.
Mungu ndani yangu.
Ni Mungu ndani yangu. Tukitamka yetu na mapepo yanaweza na church member
Wafuasi wa kanisa.
na wale wa I am the message watasema ni Mungu ndani.
Niko kwenye ujumbe. Yeah.
Ni Mungu ndani yangu.
Amina.
Ndio maana nikaimba sio mimi ninayeishi.
Amina.
Ni kwa nini najua mambo yangu, mawazo yangu, kila kitu nimekisalimisha katika Kristo. Ninapenda sana, jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu akifunuliwa ndani ya watu.
Amina.
Ninapenda sana Mungu akifunuliwa ndani yako.
Amina.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Hebu nizungumze jambo fulani dogo. Najua mwili aliokaa Bwana wetu Yesu ulibeba uungu kwa jinsi ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hata akasema si mimi nizifanyaye kazi hizi mnazoziona, bali Baba akae ndani yangu huzifanyia kazi yake. Kila siku mawe Yesu alikuwa akitupiwa, si ndio?
Amina.
Na mahali aliko Yesu kila leo mawe hajakoma kufanya nini?
Piwa. Kutupiwa.
Mzee Kileo, kama kwa Yesu waliheshimu, kwako watafanya nini?
Hawaheshimu.
Kama kwa Yesu hawakuheshimu, na kwako watafanya nini?
Heshima.
Wote
Walio wake walishindwa kumheshimu, walimuita nani? Beelzebuli, mpiga ramli, mkuu wa mapepo.
Buli.
Kila jina baya walifanya nini?
Walipita.
walitumia.
Leo watafanyaje? Watakuita. Akasema ikiwa wamemtendeni Bwana mwenye nyumba, je, ninyi miti mikavu watawatenda mangapi? The Trinity of God.
Uungu wa Mungu.
God manifested in three different manners.
Utatu wa Mungu. Mungu akidhihirishwa katika njia tatu mbalimbali.
Father, Son, Holy Spirit.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa Baba ulishaisha, wakati wa Mwana ulisha, sasa ni wakati wanao Biblia wanasema tena wanaombaga wanasemaga hivi, sala yetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana,
Isha.
Mwana na Roho Mtakatifu.
alafu akifika hapo anasita kwanza, alafu na Roho.
Wao wenyewe ni mashahidi kwamba kuna wakati wa hilo jina la Roho Mtakatifu kufanya nini? Unajua Mungu hutumia vitu vya aina nyingi kuthibitisha neno lake.
Ah, wow.
Mungu akitaka neno lake lithibitike, hutumia hata kijiti. Kwa hiyo kuna wakati ambapo utaitwa wa Roho nini?
Takatifu. Amen.
Sielewi jamani, mnanipata hivi?
Yes, sir.
Wapo watatu washuhudiao mbinguni, maji, damu na Roho, na hao wote washuhudia habari hii moja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa hawa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu alikuwa Baba kwa Israeli, akawa Mwana wakati Yesu alipokuwa hapa. Sasa haya ni majira ya Roho Mtakatifu.
Takatifu. Oh my, yes sir.
Get the promise, brother.
Pata hizo ahadi ndugu.
Narudia tena, alikuwa Baba, the pillar of fire, akiwa nguzo wa moto, alikuwa Baba kwa Israeli,
Yes sir.
Amen.
akawa Mwana, akafanyika mwili wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa ni majira ya Roho Mtakatifu, na baada hapa hakuna majira tena.
Amen.
Amen.
Utatu umekamilika.
Amen.
Amen.
We see the promise.
Yale ahadi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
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 Napenda namna hiyo,
Wow. Oh yes sir.
napenda namna hiyo.
Oh glory.
Amina.
Tuangalie kumtazama Yesu hapa, kifungu cha 9, 10 na 11. Tuangalie katika ujumbe wa kumtazama.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo nataka kutuambia ndugu, mimi nilikuwa sielewi kwamba baba alikuwa, nabii anasema alikuwa baba katika wana wa Israeli. Ile nguzo ya moto ilipokuwa juu alikuwa ni nani? Ni baba. Atakuja kuokoa watu wake baba kwa mkono wenye nguvu.
Amen. Nguvu.
Akaja hapa alipofanyika mwili, alifanyika mwili wa mwana ili apate kutukomboa. Shetani alihitaji dhabihu ya damu, alihitaji mwili utakaokufa kishahidi kutimiza lile neno lililosema mwana kondoo alichinjwa kabla ya dunia kuwekwa misingi. Kwa hiyo ilibidi kifo cha Yesu litimize neno, mwana kondoo alichinjwa kabla ya dunia kuwekwa nini? Misingi ya ulimwengu.
Amen.
Roho Mtakatifu aliposhuka Pentekoste, kwa sasa ni wakati wa Roho. Ndio maana Petro aliposema pale Pentekoste alimwambia Anania, kwa nini unakuja kumdanganya Roho nini?
Takatifu.
Na tumejengwa juu ya msingi wa mitume.
Kama nabii.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Mwenye kuliona hilo asema amina.
Amen.
Amen. Change his name here now.
Badilisha jina lake hapa sasa.
Brother Branham say the message, look unto Jesus.
Branham asema kumtazama Yesu.
And now God is saying here, look unto me.
Na sasa Mungu anasema nitazameni mimi.
I am God.
Mimi ni Mungu.
Brother, sister,
Ndugu, dada,
Amen.
bride say, I am God.
Biblia inasema mimi ni Mungu.
Amen.
Amen.
Wala sioni shida. Nafikiri naona shida ukisema mimi ni Mungu. Yeye asema tuumbe mtu kwa mfano wa nani? Jamani, mbona hakuna tena wetu?
Kwa mfano wetu.
Alimwambia Musa kule Misri na kufanya Mungu.
Amen.
Alimwambia Musa na kufanya nani? Haruni ndugu yako na kufanya nabii. Yaani wewe na kufanya Mungu. Nani anaweza kufuta Biblia sema iseme hivyo? Nani anaweza kubadilisha Biblia sema iseme hivyo? Jina barikiwe. Yesu asema mimi ni Mungu.
Amen.
Na leo kuna watu wanaomba wanasema Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Mungu. Kienda kwa Katoliki anasema Yesu mwana Maria.
Na Yusufu.
Kuna mgawanyiko kule. Kuna Wasesiela, kuna wa Mariamu, kuna wa Petro. Yaani wamegawanyika gawanyika. Sasa sitaki nieleze sana. Sijaitwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wengine wanasema Yesu mwana Mariamu. Wengine wanasema Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Mungu. Wamegawanyika. Na hii roho nimezikuta kwenye Protestanti ambao wanatuzunguka. Yesu anaomba anasema Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana akili. Lakini Yesu alisema katika Injili ya Yohana. Hebu tufungue katika Biblia. Tujibu mapepo maswali. Wale katika Biblia, Injili ya Yohana mlango ule wa 14, sio? Injili ya Yohana mlango ule wa 14. Najua hakuna kitu kujenga ni kubaya.
Alafu ukishakosea ujenzi wa kuanzia jiwe mpaka tofali linakujaga kuvunjika juu mpaka paa linaegemea chini, si ndio jamani?
Mm.
Sasa hapa tuangalie Injili ya Yohana. Wanaye Biblia ina shaka, na naamini wengine wanaanza kushika kwenye simu zao huko kwenye mtandao na manyumbani wanaangalia Biblia. Ni Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari ule wa 6, tuanze. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Amen.
Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, tuonyeshe Baba, hiyo hatutoshi. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo nanyi pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliniona mimi amemwona Baba.
Amen.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Oh.
Baba yu ndani yangu na mimi ndani yake.
Amen.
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 Hapa shetani wakiisoma wanavaa miwani, wakisoma hapa wanapata usingizi, wanasema ni mambo ya nyakati. Kwa hiyo naposoma kwenye Biblia na naposoma kwenye ujumbe, Yesu alikuwa Mungu.
Amen.
Linatimia neno la Injili ya Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na neema.
Amina. Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo aliyemwona yeye amemwona Baba. Wangapi wanaamini kwamba amemwona Mungu?
Amina.
And there is no other.
Na hakuna mwingine.
Hakuna Mungu mwingine, hakuna huyo anayemuitaga Baba, Mwana, Roho nini. Wataenda kule, hawataenda kumwona Mungu. Hapa sisi ameshatujibu swali, utuonyeshe Baba.
Amen.
Na leo kwenye madhehebu wanasema huyo Baba anaitwa, kuna Mungu Baba eti Baba. Tena hilo Baba la uumbaji Baba. Wana namna za kueleza kitheolojia. Hii Biblia haihitaji theolojia, haihitaji PhD, haihitaji LLD. The Bible is revelation from God.
Ni ufunuo kutoka kwa Mungu.
And I wonder, in the time that we are living in now, what God we look to that would be more solid than God?
Amina shaka katika wakati tunaoishi sasa, ni kitu gani ambacho tungaliweza kuangalia kilicho halisi kuliko Mungu?
And God is the Word.
Naye Mungu ni neno.
And God is the Word.
Amen.
Naye Mungu ni neno.
So look to the Word of God today for your answer.
Kwa hiyo liangalie neno la Mungu leo kwa ajili ya jibu lako.
The Bible has the answer for this day.
Biblia inalo jibu kwa ajili ya siku hii,
It is hard to four other days.
imekuwa nalo kwa ajili ya siku zingine,
It is God, it is forever.
inalo milele,
Because it is Christ the same as today, today and forever.
kwa sababu ni Kristo yule jana, leo na hata milele.
Biblia inajibu la siku ya leo, ilikuwa nayo wakati uliopita na itazidi kuwa na majibu ya kila kizazi kitakachokuja. Na Mungu hatahukumu ulimwengu kupitia kanisa lolote. Mungu atahukumu ulimwengu kupitia Biblia ambayo ni neno la Mungu.
Amina.
Say amen.
Amen.
The Bible has the answer because the Bible is the revelation of Jesus Christ.
Biblia inalo jibu kwa sababu Biblia inafunua Yesu Kristo
Being revealed since the foundation of the world.
akifunuliwa tangu msingi wa ulimwengu,
He has been revealed in the form of the prophets.
amefunuliwa katika umbo la manabii,
He has been revealed in the form of king.
amefunuliwa katika umbo la wafalme,
He has been revealed in the form of our lawgivers.
amefunuliwa katika umbo la watoa sheria,
Because that was he is king, prophet, lawgiver, and all God.
kwa sababu hicho ndicho alicho mfalme, nabii, mtoa sheria na Mungu.
Now I said, look to me.
Sasa alisema nitazameni mimi.
Ukienda kwenye sheria, yeye ndiye mtoa sheria. Ukienda kwa wafalme, yeye ndiye nani? Mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukija kwa mwana, yeye ndiye mwana, akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli kweli.
Kweli.
Jema ibarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inajibu kwa kila swali lililowahi kuulizwa, bora liwe la kimaandiko.
Naam.
Likiwa la nini? Mabwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Kifungu cha 139. Sawa jamani, wangapi wanataka kumwona Yesu? Asubuhi ya leo au mchana wa leo? Sawa, we will see Jesus.
Mabwana, tunataka kumwona Yesu.
Brother Branham said, there you are, that woman in her condition now more about the word of God than half of preaching in the country does.
Anasema hapo haya basi, mwanamke huyu katika hali yake alijua mengi kuhusu neno la Mungu. Haya basi, mwanamke huyo katika hali yake alijua mengi kuhusu neno la Mungu kuliko nusu ya wahubiri nchini wanavyojua.
Naomba nirudie tena.
Amen.
Now more about the word of God that half of the preach in the country does.
Alijua mengi kuhusu neno la Mungu kuliko nusu ya wahubiri nchini wanavyojua.
That right.
Hiyo ni kweli.
That right, she said.
Hiyo ni kweli sasa.
I know when the Messiah cometh that called Christ.
Oh, ninajua japo Masia aitwaye Kristo.
Yule mwanamke kahaba. Yule mwanamke nini? Alijua mengi kumuhusu Kristo, kuhusu wahubiri walioko leo hii.
Amina.
Haijalishi alikuwa kahaba hata kanisani haendi, lakini alipokutana naye akamwambia nipe maji ninywe. Jina la Bwana libarikiwe. Naye akamwambia si desturi ya Wasamaria na Wayahudi kuchangamana. Akamwambia basi nenda kamwite mumewe. Akamwambia sina mume. Yesu akamwambia kwa maana umekuwa nao watano, hata uliyetoka kwake sasa bado sio mume wa nane. Yesu akamwambia, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona wewe unabii. Yesu akamwambia, mwanamke akamwambia, Yesu akamwambia, na yule mwanamke akamwambia, Bwana, wanatuambia tuabudu mlima huu, tuabudu Yerusalemu, tuabudu kule kwingine. Yesu akamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Ona yule mwanamke na majibu alionayo wakati amekutana na Yesu kisimani. Yesu anamwambia saa yaja, saa ipo, saa yaja, saa ipo. Waabudu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na haya ndio majira yale Yesu alikuwa ananena.
Amen.
Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Hatumwabudu katika Yerusalemu, hatumwabudu sio katika kanisa kubwa la namna gani, ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Say amen.
Sema amen.
Kwa yule mwanamke alijua mengi kuhusu wahubiri wa siku yake, nusu ya wahubiri wa siku yake. Leo anajua yule mwanamke kahaba, na hayo maandiko yako hapa leo, jina la Bwana libarikiwe, yanajua mengi kuhusu hao wenye PhD, LD, MX, sijui na takataka gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, thank you Jesus. Amen. That called Christ when he comes, that
Ninajua ajapo Masihi aitwaye Kristo ajapo,
that what he is going to do.
hivyo ndivyo atakavyofanya.
If that was him yesterday,
Kama huyo alikuwa ni yeye yule jana, leo, huyo leo.
that him today, see that how he identified himself,
Naona hivyo ndivyo alijitambulisha mwenyewe
both the Jew and to the Samaritan.
kwa Myahudi na Msamaria pia.
See not that was him yesterday,
Naona, angalieni, huyo alikuwa ni yeye jana,
leo na hata.
milele.
Kwa hiyo Mungu yule anajitambulisha na leo anajitambulisha kwetu. Anajitambulishaje kwetu, ndugu yangu mpendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma tena 160. Leo anajitambulishaje kwetu? The capstone, the seventh thunder.
Jiwe la kichwani ni ngurumo saba.
Amen.
The capstone, Holy Spirit.
Jiwe la kichwani ni Roho Mtakatifu.
Amen.
The Holy Spirit is capstone.
Roho Mtakatifu ni jiwe la kichwani.
My name is Holy
Hallelujah.
Hallelujah.
Spirit.
Langu mimi ni Roho Mtakatifu.
You get it?
Pata?
You get it, brother?
Pata hilo ndugu?
Say amen.
Sema amina.
And there was one of the called out. Paragraph 160, 116. Kifungu cha 160.
160.
And there was one to the called out elected church.
Na kunalo kanisa moja lililoitwa litoke, na kanisa teule.
Yaani kila Mungu amekuwa na wakati wa siku za Wayahudi, wakati wa ulimwengu wa mataifa, wakati wapo wa Misri, wapo mataifa mengi, Waashuri, mataifa yote kama tu yalivyo sasa hivi. Jamaa ibarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa na taifa hili moja, na hilo taifa liliitwa Wayahudi. Na kati ya mataifa yote yaliyoko duniani, Mungu amekuwa na kanisa teule moja tu, ili moja tu.
Amen. Moja.
Mungu si wa wingi, moja tu. Hebu Fanye kuwa mmoja wao kama anavyosema.
Amina.
That was showing the sign that God was in flesh.
Iliyokuwa likionyesha ishara ya kwamba Mungu alikuwa katika mwili.
Okay. Jesus was God in flesh.
Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili.
And Jesus is in you tonight.
Na kama Yesu yuko ndani yako usiku wa leo,
It is still God manifestation himself in the last day.
bado ni Mungu akijidhihirisha mwenyewe katika siku za mwisho.
Unajua, napenda kuzungumza kwamba na mtu fulani nikiona kama ule uongozi unapotea, nataka kumwambia kwamba Roho wa Mungu alienda wapi, kwa sababu nina hii nukuu inayosema Mungu atafunuliwa ndani ya watu, na huwezi
Amina.
Amina.
kumfanya Mungu atoke mwilini. Kama na ahadi inasema atakaa ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alafu nikukute unatumia bongo, lazima kitaniumiza kile kitu.
Naam.
No.
Kwa vyovyote vile kitaniumiza, kwa sababu hao wanaoongozwa na Roho,
Hao ndio wana. Oh, ba.
hao wanaoongozwa na Roho.
Amen.
Amen.
Jamani, mbona hamna amina?
Amen.
Hao wanaoongozwa na
Amen.
Amen.
Roho, hao wanaoongozwa na Roho, sio wanaoongozwa na akili, sio wanaoongozwa na ndoto, sio wanaoongozwa na hisi tano.
Ndio wana. Ndio wana. Ah ah.
Hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Sawa jamani, the Son of Man will reveal himself his church,
Mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe katika kanisa lake, mwili wa kibinadamu, akijitambulisha mwenyewe.
the human flesh, make himself known, you get it see.
Pata unaona?
Hallelujah.
Haleluya.
God down here in this church, make himself again the world.
Mungu hapo chini katika kanisa lake akijifanya mwenyewe tena neno.
The Son of Man being revealed in the last day,
Mwana wa Adamu akifunuliwa katika siku za mwisho
as it was in the day of Sodom.
kama alivyokuwa katika siku za Sodoma.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama alifanya hivyo Sodoma, atafanya tena leo.
Glory to God. Amen.
Kama hatafanya hivyo atakuwa mwongo, itabidi akafufua Sodoma ipige magoti. Lakini atakwambia Mungu hatakuwa nini? Mwongo. Wala hatafufua Sodoma. Leo amefunua, amejifuna ndani ya bibi harusi mwenye sifa seven parts, seven color, Joseph perfection,
Amen.
Amen.
capital the seven thunder, ndiko alikojifunua sasa.
Amen. Amen.
Ni au haya mapepo yenye kupinga. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe.
Amina. Amina.
Alafu alipojifunua, Mungu anajifunua. Sikiliza, Biblia inasema Mungu anayejifunua kwa anayeamini, alafu anajificha kwa asiye.
Amini.
I like that.
Amen.
Amen.
Mimi yani, kama kuna kuomba kuamini, mimi ningefanya maombi ya kufunga na kuomba, niombe Mungu nipe kuamini kuliko kuomba pesa, kuliko kuomba gari, kuliko kuomba sijui utajiri, sijui kuomba nini nishindane na watu. Ningefunga na kuomba Mungu nipe kufanya nini? Kuamini na kukuamini na kuamini ahadi zako, kwa sababu Biblia inasema Mungu anajificha kwa asiyeamini, anajifunua kwa anayeamini.
Amen. Amina.
Biblia hivyo ndivyo inavyosema. Inasema katika Injili ya Yohana, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu, ngoja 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 kidogo.
Amen.
Injili ya Yohana 14. 14.
Yes.
Ehe. Injili ya Yohana 14:12. Sikiliza maneno matamu. Ha, hebu sema matamu.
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 Kutoka kwa kinywa hiki. Kutoka kwa kinywa.
Hicho.
Ehe, anasema hivi. Amen, amen nawaambia, yeye aniaminie mimi. I like that.
Napenda hilo.
Kazi nizifanyazo yeye naye atafanya nini?
Atazifanya.
Mungu anatafuta anayemwamini yeye.
Amen.
Amina.
Mungu anatafuta anayefanya nini?
Muamini.
Sikiliza mstari ule mwingine unaofuata anasema. Ehe, kuna mstari unasema, mstari wa 20 uko wapi hapo? Mstari wa 20 akasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, nami ndani ya Yesu. Unasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo ahadi hii haina tofauti, anayempenda Mungu, Mungu atajidhihirisha kwake. Mungu asemaji uongo, ndugu yangu mpendwa.
Amen.
Sijali shetani anapenda, atapata watu wangapi wa kupinga na kusema kitu hiki si kweli.
Amina.
Mungu anajifunua, anajidhihirisha kwa anayeamini.
Amen.
Alijidhihirisha kwa Ibrahimu, alikuwa muamini.
Hallelujah.
Amen.
Alijidhihirisha kwa yule mwanamke kisimani kwa sababu alikuwa muamini.
Ndio.
Alijidhihirisha kwa Nathanaeli kwa sababu Nathanaeli alikuwa muamini.
Naam.
Na leo Mungu anajifunua kwa anayeamini, si anayejifanya kuamini.
Amen. Ah Najisikia vizuri.
Hallelujah.
Hii inashinda dunia yote.
Amen.
Inashinda utajiri wote wa dunia.
Amen.
Inashinda mali zote za dunia. Inashinda kupepetiwa na maaskofu. Inashinda kupepetiwa na wahudumu.
Najisikia vizuri.
Amina.
Amen.
Uninyang'anye vyote uniachie, uninyang'anye vyote uniachie.
Niachie Yesu, yote Yesu.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
I love you Jesus.
Nakupenda Yesu.
I believe Jesus.
Mwamini Yesu.
Amen. Kristo akitambuliwa katika nyakati zote, kifungu cha 164
Hallelujah.
na 165. Ah, I feel good.
Amen. Najisikia vizuri.
Ngapi anajisikia namna hiyo?
Amen.
Mungu, God is his simplicity.
Ni Mungu katika urahisi.
Mungu anajifunua kirahisi na anajificha kirahisi. Mungu anajifunua kwa anaye
Amini.
Amen.
na anajificha kwa asiye amini.
Amen.
Kwa hiyo anayeamini yeye ni Roho Mtakatifu, Mungu anajifunua kwake.
Oh yes.
Asiyeamini basi anabaki hivyo hivyo.
Amina.
Nasema mchungaji, hilo limekuwa mfupa umenikwaza. Yesu akasema heri asiyekwazwa, heri asiyekwazwa.
Nami. Nami.
Ehe. What happened?
Nini kilichotokea?
Abraham carried that man, Elohim, I'm like God respected in human being.
Ni kitu gani kilichotokea? Ibrahimu alimuita mtu huyo Elohim, Mwenyezi Mungu akiwakilishwa katika mwanadamu.
Haleluya!
Haleluya.
Eneo ni Elohim, Mwenyezi Mungu akiwakilishwa katika nini? Mwanadamu mwenye sifa saba.
Mwanadamu.
Mwanadamu huyu anaweza kula ugali, mwanadamu huyu anaweza kuomba lifti, mwanadamu huyu anaweza kwenda shambani, mwanadamu huyu anaweza kwenda kupika, mwanadamu huyu anaweza alale kitandani, mwanadamu huyu anaweza akajifungue, mwanadamu huyu anaweza darasani akasome, mwanadamu huyu anaweza akatembea na miguu, mwanadamu anaweza akachoka, mwanadamu huyu anaweza akala ugali, mwanadamu huyu anaweza akaomba pesa, mwanadamu anaweza akakuta kichane cha ndizi akala, mwanadamu huyu anaweza akatukanwa, mwanadamu huyu anaweza akalaaniwa, mwanadamu huyu anaweza akasemewa mabaya, mwanadamu huyu anaweza akaenda mashariki, mwanadamu huyu anaweza akapanda milima. Haleluya! Ni Mungu yule yule aliyefunuliwa kwa Ibrahimu akifunuliwa ndani ya mwanadamu kama yule.
Haleluya.
Jesus our Lord said,
Yesu Bwana wetu alisema,
as it was in the day of Lot,
kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
so shall it be at the coming and watch
ndivyo itakavyokuwa katika kule kuja. Na angalieni,
when the Son of Man is being manifested.
wakati mwana wa Adamu anafunuliwa,
Made now Luke 17, when is the Son of Man
kutambulishwa. Luka 17 anasema wakati mwana wa Adamu
in the last day is being revealed.
katika siku za mwisho anafunuliwa.
Amen.
Eti kwenye hii Sodoma, hivi unaelewa Sodoma ilikuwaje? Ulawiti, ushoga, wanawake wanaenda wakionyesha kuanzia mapaja miili yao ilivyo.
Yes sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakivaa suruali, wakijipodoa. Hii Sodoma unaiona leo, mpaka wakanisani akina dada wanapenda kujipodoa, ni roho ya Sodoma.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Je, angeweza kufunuliwa kwenye uchafu kama huo? Hilo ndio swali la kujiuliza. Na Paulo akasema Mungu aliye mkuu anaweza kufunuliwa huu wakati mwovu?
Amen.
Kwenye huu uovu mkuu sana Mungu anafunuliwa.
Yes sir. Yes sir.
Waza lili inaota kwenye mbolea, mbolea ile samadi kali, lakini inatoa lulu nzuri, inatoa ua lizuri, na ndivyo alivyo bibi harusi kwenye huu wakati ulio mwovu sana, Mungu anaonekana kwake.
Amen.
Wanasema hapana, hatujamwona Mungu ndani ya huyu mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hatujamwona Mungu ndani ya nani?
Amina.
Mbona kwa Yesu hakumwona Mungu? Kwa Yesu wangapi alimwona Yesu? Kuna mama mmoja alisema, ubarikiwa wewe na matiti ulionyonya na mzao wa tumbo lako.
Amina.
Katika mia anatoka hapo huyu
Mmoja.
aliyekusudiwa kupata uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukawa na Shetani anakutupia uchafu, unakutana na Benjamini anakulaani kwa jina la Bwana. Benjamini alikuwa ndugu yake Daudi, ndugu yake Daudi, ndugu yake alikuwa ndugu yake Yusufu, anamlaani Daudi.
Yusufu.
Jina la Bwana libarikiwe. Na unaweza ukakutana na ndugu yako njiani, unatembea. Kwa nini anakulaani? Kwa sababu ulichokibeba hakifanani na yeye.
Amen. Amen.
Ulishakuta wezi kwa wezi wakitukanana?
Ah,
Ulishakuta wezi kwa wezi wakitukanana?
hapana.
Ulishakuta wafanyabiashara kwa wafanyabiashara wakitukanana?
Hapana.
Ulishakuta makahaba kwa makahaba wakitukana? Si wanaharibu biashara yao? Si wataonekana wenye tabia mbaya? Na wale wenye kufanya hivyo wanaambia nyamazeni.
Mm.
Vita ni kwa ambaye hafanani na sisi.
Oh.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa nini makanisa wao kwa wao hawafanyi vita? Wanasema watu tunawachukia kwa sababu wanachambua mambo yetu. Vita vyote vimeelekezwa kwa huyu bibi, kwa huyu.
Harusi.
Hallelujah. Bibi harusi.
Nimewasikia hata kama wanasikia wasemi.
Amen.
Nikihubiri hapa nikifika kwenye makaburi kule wanaanza kuchange ili kujaribu kubadilisha. Hii ni inspiration from God. Hii ni God revealed from God.
Uvuvio kutoka kwa Mungu.
Hii is
Kutoka kwa Mungu.
Amen.
revelation from God.
Kutoka kwa Mungu.
Devil, not touch you.
Shetani hawezi kukugusa.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Oh yes, sir.
Kwa hiyo leo mwana wa Adamu ambaye ni bibi harusi anafanya nini? Anafunuliwa.
Hallelujah.
Nini kinachoenda kutendeka kwake?
Hallelujah.
Kuna huduma fupi alionayo, hiyo ndio itakayomtangaza huyu,
Amen.
Amen.
huyu, huyu.
Glory. Hallelujah.
This is son
Hallelujah.
Yes, sir.
love.
Huyu ni mwana.
Huyu ni mwanangu nimpendaye.
Amen.
Kwa hiyo sasa wanaanza tu kuhisi. Subiri kidogo.
Yes, sir.
Wanaanza kuhisi. The Son of Man being revealed, his gospel is identifying him.
Glory.
It was in the day of Lot.
Mwana wa Adamu akifunuliwa, injili yake inamtambulisha kama ilivyokuwa katika siku za Lutu.
Injili ipi ya bibi harusi inamtambulisha? Huwa napendaga kuuliza maswali. Ni injili ya bibi harusi ni ipi? Ni ngurumo saba.
Saba.
Ngurumo saba ndizo zinamtambulisha nani? Bibi.
Harusi.
Na bibi harusi anavyoshikilia ngurumo saba na kuziamini ndio inamfanya mwana wa Adamu naye kuna saa atakuja kumtambulisha.
Amen.
Amen.
Mchungaji, ningeongeza kingine hapo, najua kuna mtoto mchanga ananyung'unya hivi. Sasa nikiweka hapo nyama nitamuua. Kwa hiyo acha niwache kwanza. Kwa ajili ya mtoto nifanye nini? Nikiache, siku nyingine nitakiongea. Jina la Bwana na libarikiwe. Kuna saa ya Mungu kuthibitisha seven thunder au nisiwafiche. Hii hapa uthibitisho wa seven. Narudia. Hii hapa uthibitisho wa seven thunder.
Tando.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu alishuka kuja kufanya nini?
Amen.
Kuthibitisha.
Is ready. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo Mungu amehama hivyo. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu amefanya nini?
Amen.
Amehama kiwango. Ametoka kiwango, ameenda kiwango kingine. Alivyokuwa ukiangalia nabii kwa ya.
Amen.
Alivyokuwa kwa nabii ndivyo amekuja kuthibitisha kwa ngurumo
Amen.
Saba.
saba, kusema kwamba hivi ndivyo zilivyo na mimi hapa ndipo nilipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Okay, so together.
Kwa pamoja.
Jehovah Jireh. Jamaa. Nabii anasema fungu kile cha 193 paragraph 1 Jehovah Jireh volume 2 paragraph 193.
Kifungu cha 193 sehemu ya pili kifungu cha 193.
Notice he changed his name here now
Angalia. Yeye alibadilisha jina lake hapa sasa.
from Abram to Abraham.
Kutoka Abraham likawa Ibrahimu.
Repeat again sentence.
Angalia, yeye alibadilisha jina lake hapa sasa kutoka Abraham likawa Ibrahimu.
Notice he changed his name here now
Alibadilisha jina lake hapa sasa
from Abram To Abraham, which means father of nation.
Abraham kwa Ibrahimu, ambalo maana yake ni baba wa mataifa.
And he has Abraham.
Akaongeza him.
So he did this to did sorry.
Ibrahim.
So he did this so that the complete promise could be fulfilled.
Kwa hiyo alifanya jambo hili kusudi ahadi kamilifu ipate kutimizwa.
Amina.
Kwa hiyo na Mungu amefanya ili wakati huu kuwe na Roho Mtakatifu ili ahadi zote kama Paulo aliyosema, aliyokuwa Mungu aliyamimina katika Kristo, aliyokuwa Kristo yote amemimina ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Inabidi Mungu awe na Roho Mtakatifu ambapo atamimina zile baraka zake zote.
Amen.
Pale kwa Biblia anasema katika kanisa ili Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
And the son now,
Aha.
and the son now
Na mwana sasa
that had been promised so long
ambaye alikuwa ameahidiwa kwa muda mrefu angeweza kuonekana
could be seen, otherwise be revealed.
ama vinginevyo kufunuliwa.
When he changed his name, after he recognized who he was,
Wakati yeye alipobadilisha jina lake, baada ya kutambua yeye alikuwa ni nani,
he made it have been.
huenda alifikiri.
Yaani Mungu alibadilishwa jina baada ya kujitambua yeye ni nani.
Amen.
Na mimi na leo wewe tutabadilishwa jina baada ya kujitambua sisi ni nani.
Amen.
Unajua huyu Elisha wangu sasa hivi naanza kumuita lile jina ambapo alipokuwa mdogo siwezi kumuita lile jina nilikuwa namuita sasa hivi. Kwa nini? Hawezi akaelewa. Lakini umri huu anaanza kufanya nini?
Elewa.
Kuelewa.
Kwa na sisi kuna majina tunaokuaga nayo kwenye ukoo Mzee Kileo. Si ndio Mzee Kileo?
Amen.
Mtoto fulani akifika nasikia huyu anaitwa Godbless alikuwa sema Nsero, alikuwa
Zero.
ile jina la babu alikuwa anaitwa nani? Yule mzee Nsero.
Zero.
Sikia hilo jina Nsero, ujue alikuwa babu wa kutosha. Na huku kwetu tuna jina Ngai. Alikuwa babu wa kufanya nini?
Tosha, amen.
Sijui unanielewa. Ukienda nyumba nyingine kuna jina fulani. Alikuwa babu, ukienda kwa Siao kuna babu alikuwa anaitwa Chitika. Sawa jamani? Mnanipata? Sasa na Mungu anakuja kubadilisha majina baada ya sisi kujitambua.
Amina.
Baada ya sisi kufanya nini?
Tambua.
Kwa hiyo kama ambao hawaelewi jina lao ni nini, ni kwa sababu wao wenyewe hawajafanya nini? Hawajajitambua.
Hiyo ni kweli.
Hawajafanya nini?
Hajajitambua.
Tambua.
Kwa hiyo jua tu ugonjwa alionao sio kwamba haamini. Shida alionao hajajitambua. Umri wake bado hakujitambua bado. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Naomba nirudie hapo. Be revealed when he changed his name
Alifunuliwa alipobadilisha jina lake
and after the recognition who he was.
baada ya kujitambua yeye ni nani.
Baada ya kujitambua wewe ni nani, ndio unabadilishwa jina. Na Ibrahimu alibadilishwa jina akiwa na miaka mingapi?
Amina.
Sasa hapo ndio tunataka tuje darasani.
Mm.
Ibrahimu alibadilishwa jina akiwa na umri wa miaka mingapi? Na baada ya hapo nini kilitendeka? Si watu wanasema wao ni uzao wa Ibrahimu?
Ndio.
Si ndio Elia? Si kila mtu ukimwendea anakuambia mimi ni uzao wa nani?
Abraham.
Sasa kama wewe ni uzao wa Ibrahimu na unaamini Biblia inasema, kwa nini Mungu ambadilishe kutoka jina Abraham? Sawa? Amuite Ibrahim, aongeze him. Tunaona pale add him. Aliongeza nini? Him. Jina la barikiwe. Kwa nini alifanya? Na baada hapo nini kilitendeka? Jina la barikiwe.
Amen.
Ibrahimu alibadilishwa akiwa na umri wa miaka mingapi? Kanisa? Mwingine? Yeah. Mwingine? Bado hujajitambua. Kama huwezi kujua Ibrahimu alibadilishwa jina akiwa na miaka mingapi, na mimi sikwambii. Nitakuwa kasoma kwenye Biblia mpaka upate jibu.
Amen.
Nitakuwa kasome mwenyewe. Alafu usome na kuliamini. Sio usome tu. Na ukisoma hivi ukikutaga ahadi, nikuulize swali langu. Mtu fulani anambia soma tu mchungaji, sisemi.
Unapoisoma hali kwenye Biblia inayokuhusu unaisema hii ni ya kwangu.
Amen.
Mungu alimbadilisha Ibrahim, tena nilikuwa nataka kutamka sisemi. Na mimi nataka nibadilishwe jina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakupa. Who he was, he made it have been.
Huenda angekuwa
He made it have thought there was a part of them.
Huenda alifikiri kwamba walikuwa ni kundi,
But they recognized that he was Elohim.
bali alitambua ya kwamba yeye alikuwa ni Elohim,
Amina.
God alone.
Amen.
Mungu peke yake.
But when he did that,
Lakini alipofanya jambo hilo,
then he changed his name.
basi alibadilisha jina lake.
Na Mungu alitembea kwa Ibrahimu na Ibrahimu Mungu akambadilisha jina na akamwambia mwakani muda kama utapata nini? Mtoto.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu ametembea kwenye Seven Thunder. Hallelujah.
Amen.
Seven Thunder Revival. Akakuta watu waliokuwa, akabadilisha nini? Majina. Amini usiamini, hivyo ndivyo ilivyo.
Amina.
Hivyo
Amen.
Ndivyo.
ndivyo ilivyo. Haina jinsi nyingine ya kueleza. Amen. He said, now Abraham, you are no more be called Abraham, but Abraham, for the father of nation.
Amen.
Lakini wakati alipofanya jambo hilo, basi alibadilisha jina lake akasema, sasa Ibrahimu, wewe huitwi tena Abraham, bali Ibrahimu, kwa kuwa baba wa mataifa.
I've made you Abraham.
Nimekufanya Ibrahimu.
I say I like that. Kama Mungu alimfanya Ibrahimu na nabii asema nimekufanya.
Amen.
Je, anashindwa kukufanya wewe roho?
Ashindwi.
Eh?
Hashindwi.
Jamani, anashindwa?
Hashindwi Bwana.
Hapana.
Hakuna hata shangwe.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya.
Yaani unajua hili limekuja very important.
Muhimu sana.
Imekuja very important kwa sababu kuna watu wanasema wanaamini neno alafu ili sielewe wanaliamini minije. Mungu alimfanya na anaweza akakufanya. Alimfanya Musa pale Misri Mungu.
Amen.
Ita proboto ilikuwa ni Mungu, haikuwa
Amen.
Amen.
Musa. Ita inzi ilikuwa ni Mungu, haikuwa Musa. Ita vyura ilikuwa ni Mungu, haikuwa Musa. Lakini Mungu alimfanya nani? Mungu.
Amina.
Amen.
Hivi unaweza kumpangia haya hawa wanaokataa, ngoja niwaulize. Hawa wanaokataa labda ni uzao wa Kaini ambao uzao wao ni wanyoka, lakini uzao wa Mungu hawezi akamkataa Mungu wake.
Amina.
Nataka nikueleze kabisa.
Amen.
Uzao wa Mungu hawezi kumkataa Mungu, lakini wanaokataa ni uzao wa nini? Wa nyoka, kwa sababu nyoka alileta uhai na akaambiwa miguu na mikono itafanya nini? Itakutoka, na kwa tumbo utafanya nini?
Takwenda.
Lakini kilichozaliwa hakikulaaniwa. Kilichozaliwa chenye kuleta mbegu ndicho kilicholaaniwa.
Amina.
Amen.
Mungu akatangaza huu uzao ni wa nini? Wa nyoka. Wanaokataa Mungu kwamba Mungu hawezi kukufanya roho, uzao wa nyoka.
Amen.
Amen.
Huo ndio nini?
Ukweli.
Kweli.
Kweli.
Lakini kama una chembe ya Mungu na kama una uhai wa Mungu, kamwe huwezi kukataa Mungu.
Amen.
Amen.
I made you
Amen.
Nimekufanya wewe
Abraham now, his condition now, he is condition after the revelation of who he is.
Ibrahimu. Sasa hali yake. Amen. Yuko katika hali nzuri baada ya ufunuo ya kwamba yeye ni nani.
He is now in condition to see the Son revealed.
Yeye yuko, amen. Na sasa yeye yuko katika hali nzuri ya kuona mwana akifunuliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani mwana anapofunuliwa, Ibrahimu alipofunuliwa, yeye ni nani? Alijisikia yuko vizuri.
Amen.
Na mimi na wewe tunapofunuliwa, tunapojitambua sisi ni nani, jina Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe, tunajisikia vizuri sana kwa sababu lile neno, lile jina linalingana na hali yetu,
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
linalingana na tulivyo.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikimbie, nipe dakika chache chache tu, siwacheleweshe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Chache tu.
Amen.
Takimbia hicho, nije kufunuliwa kwa Mungu, alafu takimbia hapa 370. Aha.
Hapa nabii yetu anatuambia The Unveiling of God, paragraph 370.
Kufunuliwa kwa Mungu, kifungu cha 370.
How many see him standing?
Ni wangapi wanamuona yeye
The mighty conqueror, the Word made flesh, unveiled before us, the Alpha and the Omega, he that was, which is, and shall come, the root of the roots of the offspring of David,
yule mshindi mkuu, neno lililofanyika mwili, akifunuliwa mbele zetu, Alfa na Omega, yeye aliyekuwako, aliyeko, na atakayekuja, shina na mzao wa Daudi.
Hallelujah.
was the Son of Man, Son of God, Son of Man, and will be Son of David.
Alikuwa ni mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, Naye atakuwa ni mwana wa Daudi.
You believe You believe it with all your heart.
Unaamini kwa moyo wako wote,
Unveiling himself in each age,
Amina.
akijifunua mwenyewe katika kila wakati, akiletwa kwa mwamini,
brought to the believer, veiling himself in human flesh from the unbeliever.
Akiletwa kwa amen, akijifunua mwenyewe katika kila wakati, akiletwa kwa mwaminio, akijificha katika mwili wa binadamu kutoka kwa asiamini.
Yes, he is the behind a veil.
Yeye amefichwa nyuma ya pazia.
My God break every veil,
Mungu na apasue kila pazia na tuone jinsi yeye alivyo.
and will see him as he is. Oh, thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Yaani Mungu anafunuliwa kwa anayeamini, akijificha kwa asiyeamini.
Ndio Bwana.
Kama unashukwa hadi wewe ni asiyeamini, kama unaamini Mungu atajifunua kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii anasema Mungu avunje kila pazia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila pazia la kutokufanya nini? La kutokuamini, ili tuweze kumwona yeye.
Hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. Oh, thank you, Jesus. I love Jesus.
Napenda Yesu.
I love you.
Nakupenda Bwana.
I appreciate Lord.
Nampenda Bwana.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Amina na amina.
Amen. Oh my God. Okay.
Njema.
In the beginning and in the beginning.
Hapo mwanzo, pale mwanzo.
So therefore, the word is opened because he can only can you to perfection by the word, because perfection is only the word. And paragraph 40, 15. Okay. Okay. Hey, okay. Thank you. Thank you, thank you, thank you. So, 13.
Amen.
Sorry.
Kumradhi.
Now, who is the word?
Sasa neno ni nani?
Saint Luke 17 verse 30.
Luka Mtakatifu 17:30.
So the spoken word, the Bible,
Hivyo neno lililonenwa Biblia
is made manifested by the Son of Man prophet.
imedhihirishwa kwa mwana wa Adamu
Here you are go it.
nabii.
You of man prophet revealing himself. 13.
Mmelipata? Mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe.
Amina.
Who is he?
Yeye ni nani?
The word.
Neno.
I may see you are getting it.
Amina. Naona mnalipata sasa.
We praise God.
Mungu asifiwe.
So you got it, okay. Now,
Mmelipata sasa.
this is God class today.
Oh, hili ni darasa zuri sana leo.
I all tell you that.
Nawaambieni.
Yaani hili ni darasa nzuri sana kwamba mwana wa Adamu ni neno lililofunuliwa leo. Na neno lililofunuliwa leo ni ngurumo saba. Ndizo zilizofunuliwa leo kama ilivyokuwa siku za Sodoma.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hili ni darasa zuri.
Hallelujah. Amen.
It will gathered up in the Son of Man,
Yote itakusanya katika mwana wa Adamu
which is the seventh seal,
ambaye ni muhuri wa saba.
because the seventh angel was only supposed to open six seal,
Sababu malaika saba, yule malaika wa saba alikuwa anapaswa kufunua mihuri sita,
and that vindicated his ministry by the con go out unless to open the seventh seal.
na ilithibitisha huduma yake, lakini asingeweza kuondoka isipokuwa amefunua muhuri wa Wa saba.
Yes. Muhuri wa saba uliofunuliwa ni bibi harusi.
Amen.
Kuna wanaoamini muhuri wa saba umefunuliwa, na hapo papo hapo kuna ambaye akihubiriwa hapo hapo muhuri wa saba hujafunuliwa anasema amina.
Ndio. Toba.
Huyu mtu ni mgonjwa.
Yes, sir.
Amen.
Inabidi apelekwe hospitali ya wenda wazimu. Akachekiwa mawazo yake.
Amina.
Wazo lake linawezaje kuamini muhuri wa saba umefunuliwa ni Roho Mtakatifu au ni bibi harusi? Hapo hapo aje mtu aseme muhuri wa saba hujafunuliwa na akatae. Huyu mtu ni mgonjwa bila shaka. Huyu mtu ni nini?
Gonjwa.
And that opening, but it was silence.
Na ulifunguka bali ilikuwa ni kimya.
Revelation chapter 8 verse 1.
Ufunuo 8:1.
And I looked under the seal.
Na mimi nikatazama pale chini ya ile muhuri wa saba. Chini ya muhuri.
Bam, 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 bam.
Kulikuwa na kulia bam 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 bam.
Bam, faith, bam, knowledge, bam, and so forth, and capstone.
Bam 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 hadi jina kuliko.
Hallelujah.
Amina.
Brother, I feel Holy Ghost is gonna pour out here today because you are on the word.
Oh my, ndugu, najisikia kwamba Roho Mtakatifu anaenda kumiminika hapa leo kwa sababu uko katika neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani ukiwa kwenye hilo neno unasikia kumiminika kule ndani kwa roho. Yaani unasikia bubujiko likija kule ndani.
Amina.
Yaani unasikia upepo wa kiungu, unasikia baraka za kiungu zikija ndani yako.
Amina. Amen.
Hallelujah. Yes, sir.
Amen.
Okay, I wish the healing. I tell you that
Natumaini nimeponywa, nimewaambieni hilo.
I been run up.
Nilikuwa nikiruka juu na chini
Then this unless out there you are called hold me.
katika hivyo visiwa kule nje, wala hakuna msingeweza kunishikilia.
I going to faster.
Ilikuwa na kwenda kasi sana,
I'd be translated into Pennsylvania.
ningeweza kubadilishwa kuelekea Pennsylvania
Drop to bomb in there.
na kudondosha bomu ndani pale na nirudi tena hapa.
Come back here. Yes, sir.
Na Bwana,
I not never be I nothing like this.
sijakuwa katika hali hapo awali.
I tell you that.
Naambieni.
Hallelujah.
Amina.
Yaani ukisikia ujazo wa Roho, hata kama ulikuwa mgonjwa wa jinsi gani, hata kama ulikuwa na shida ya jinsi gani, uko tayari kwenda mbali sana na kufanya jambo fulani na kurudi mara moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Sio unaosema naumwa ndugu, hata ibadani siwezi kwenda. Ndugu, siwezi kwenda nikakusanyika na wale watu. Dani, yani siwezi kabisa Dani. Leo siwezi, Mungu leo atanisamehe. Leo Mungu atafanya nini?
Atanisamehe.
Leo Mungu atanisamehe, leo siwezi kuhudhuria. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie jambo moja. Shetani, wana wa Mungu alipohudhurika mbinguni, shetani naye alihudhuria ile ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Kweli
Shetani alihudhuria ile nini?
Ibada.
Alipohudhuria ile ibada, Mungu akampata shetani akamwambia, kwa lugha nyingine alimwambia, hii ibada ni yangu na watoto wangu. Wewe umetoka wapi huku? Akamwambia natoka huko na huko, natafuta mtu afanye nini?
Na huko.
Kwa hiyo shetani akijua leo naenda kwenye ibada ya wana wa Mungu, naye anafuata na kuambia, ah, ngoja na mimi nizunguke huko na huko, lakini nakukamata leo, leo si leo tu leo Mungu nisamee nikae wapi? Hapa nyumbani leo Mungu nisamee nikae. Leo sitakuja ibadani tena kusalimia mgonjwa. Leo sitakuja ibadani tena kusalimia mtu aliyenipa sukari. Ni mtu mzuri kweli. Hata huko unapokwenda hata sukari hajafanya nini?
Jada.
Hajanipa. Leo naenda kusalimia mtu aliyenipa sukari. Yaani wewe mtu kama Mungu alimkamata akaleta sukari, ulikuwa una sukari na una pesa, Mungu akamkamata. Nenda kamtumikie, utaona mambo makubwa na hazina zilizo sirini
Amen.
Amina.
zitafunuliwa.
Amen.
Amen.
So therefore word is open now because he can only your perfection by the word, because perfection is all the word.
Hivyo neno limefunuliwa sasa, kwa sababu yeye anaweza kukuita tu kuja kwenye ukamilifu, maana ukamilifu huja kupitia kwa neno.
So okay, number 3.
Namba tatu,
I took Malachi 4, St.
nichukua Malaki 4,
Lucas 17 verse 30, and now Revelation chapter 10 verse 1.7.
Luka 17:30, na sasa Ufunuo 10:1 7, yule malaika saba, yule malaika wa saba muhuri wa kwanza, kifungu cha 147.
The seven angel, the first seal, page 147, now on. Sir, is this the time?
Mabwana, je, huu ndio wakati?
Brother Branham took the same picture over there
Nikunayo chukua andiko lile lile pale
and said the my story of God.
na kusema asiri ya Mungu,
This six seal and this loose
hizi mihuri sita na hivi vishikio
and shall be finished.
na hivi sehemu vidogodogo vita lazima vifunuliwe.
It is over all the my story at the finish.
Imekwisha kufunuliwa, siri zote zimefunuliwa.
And it is time of the seven thunder struck on the back of the Bible.
Na sasa ni saa ya zile ngurumo saba zilizo nyuma ya ile Biblia.
Kwa hiyo zile mihuri saba au ile muhuri wa saba umeshafunuliwa, lakini nabii Anania anamalizia hapa, hii ni saa ya vishikizo vya ile ngurumo saba. Unajua ngurumo saba kuna vishikizo fulani vinavyoishikilia. Jina la Bwana libarikiwe. Ili nilitamani tuianze nayo mapema sana. Jina la Bwana litukuzwe, ili tuweze kustahimili, tuweze kula imana vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vishikizo vinavyoshikilia. Vishikizo vya aina gani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza ililia bam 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 mara saba. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 7 ni ukamilifu. Ibrahimu namba 7. William Marion Branham 7 7. Jina la Bwana libarikiwe. Seven virtue. Seven color. Social perfect, rainbow color. Jina la Bwana libarikiwe. Vyote vinakuja na 7 7. Jina la Bwana libarikiwe. And all Moses did, he remembered, you will come back to this mountain
Yote Musa aliyofanya, alikumbuka yale Bwana aliyomwambia kwamba mtarejea katika mlima huu na kuniabudu hapa.
and worship me here. Now this is the mountain, the seven thunder, to worship here.
Huu mlima wa ngurumo saba. Hapa ndipo mahali pa kumwabudu.
To worship here.
Kuabudu hapo.
Brother and sister, the mountain, the seven thunder, to worship here.
Dada, mlima wa ngurumo saba ndipo tutakapokuja kumwabudu.
Welcome Moses and Noah to worship here the seven thunder.
Jioni
You believe the seven thunder. You refuse the seven thunder.
Njooni tumwabudu ngurumo saba.
The seven thunder refilled you
Tufunue ngurumo saba. Ile ngurumo saba zilizokufunua wewe kwa kuabudu.
to worship you. You believe you.
Kuamini.
The seven thunder to give faith to rapturing.
Ni ngurumo hizo saba zitatoa imani kwa ajili ya neema ya unyakuo.
Amen. Say hallelujah.
Sema amina.
Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. So he said, stand still and see our salvation of your God.
Ndio akasema, tulia, nawe utauona wokovu wa Mungu wako.
Hallelujah. Kwa hiyo ukiwa unaabudu hapa kwa ngurumo saba, utaona wokovu wa Mungu wako.
Amen. Amen.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen. And the Red Sea parted.
Nayo bahari ya Shamu ikagawanyika.
Unbelief hum up there, unbelief hum up there.
Wasioamini wakaning'inia kule na wengine wakaning'inia kule.
You do the same things.
Nawe fanye jambo hilo hilo.
Unbelief up there.
Wasioamini juu kule.
I'm gonna be adopted.
Sema nitakwenda kufanya mwana mwenye mamlaka.
I'm gonna be baptized with the Holy Ghost.
Nitabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
I'm gonna be sealed.
Nitakwenda kutiwa muhuri.
I'm gonna be healed.
Nitaponywa.
I believe I'm there.
Oh, kutokuamini kuning'inia kule
I'm come back.
na kurejea.
I go come back to Eden.
Sina budi kurejea Edeni tena.
Kwa hiyo sijali wasioamini wataning'inia mahali gani. Ninaamini nitabarikiwa tena. Ninaamini nitajazwa tena. Ninaamini ninapata ujazo wa Roho tena. Hata kama hiyo gari imening'inia kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaamini kwamba Mungu ataenda kunipa kitu fulani kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Amen, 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 amen. Okay, sorry.
Amen.
And God go to the preeminence in me.
Mungu naye Mungu atakwenda kuwa na utangulizi ndani yangu.
God, yes, sir, I'm who I am preaching from the seat.
Na Bwana. Nahubiri kutoka kwenye kiti.
You see man opening. Oh, wow. I'm okay.
Sasa zikifunuliwa.
Do you see revelation now?
Unaona ufunuo sasa.
You heard it now that you are there before.
Sasa unajua kwamba wewe ulikuwa hapo kule kabla,
In the beginning.
pale mwanzo.
Here in really something to you.
Hapa nitakusomeeni kitu fulani.
I was gonna read it,
Nilikuwa nije nisome,
but I read it you.
bali nawasomeeni
Marriage and divorce.
kutoka kwa ujumbe wa ndoa na talaka, kifungu cha 25.
Page 25. What is God?
Mungu ni nini?
God is the great eternal.
Mungu ni ule umilele mkuu.
Now watch this here.
Sasa tazama hili hapa sasa.
Is gonna preach in this morning.
Nilikuwa niende kahubiri hilo asubuhi ya leo.
At the beginning, at the beginning, way back before there was begin.
Pale mwanzo, kabla pale mwanzo, kabla ya kuja kwako na mwanzo,
At the beginning is Elohim.
pale mwanzo ilikuwa ni Elohim.
Internal I am I I am.
Yule Mimi niko wa umilele.
Greater foundation of love.
Kile kisima cha upendo.
Hallelujah.
Na chemchemi ya upendo.
Before there was anything, no air,
Kabla ya kuja kwako hata na hewa,
no molecule,
hakukuwapo hata na molekuli,
okay, no nothing.
hakukuwa na chochote.
You were there in the back part of his mind.
Ulikuwako pale katika nia yake nyuma ya ubongo wake.
So I didn't care how many trials,
Hivyo sijali ni majaribu mangapi,
how many temptation, hallelujah, glory.
Ni mitihani mingapi na majaribu mangapi, haleluya, utukufu.
You see why Elohim so important.
Je, unaona kwa ni jinsi gani Elohimu ni wa muhimu?
You've got now that you was there.
Ya kubidi ujue kwamba ulikuwako pale
You were there all the time.
na ulikuwako pale wakati wote,
No devil can remove you.
Na hakuna shetani wa kukutoa hapo.
You, oh, hallelujah.
Haleluya.
Hakuna shetani wa kukutoa mahali hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Kwamba tulikuwepo kabla ya dunia kuwekwa misingi. Amen.
Amen.
The entire my stories is unfolded.
Siri yote imefunuliwa.
That is my ministry of the angel.
Ilikuwa ndiyo huduma ya huyo malaika.
This is the page 147.
Fungu ya 147.
The first seal.
Muhuri wa kwanza.
So church, the seventh angel has restored his original faith.
Ndio kanisa. Yule malaika wa saba ameirejesha ile imani ya asili.
Amen. The original faith.
Ile imani ya asili.
One baptism, one Father, one Holy Ghost, one hope, Restored one faith.
Ubatizo mmoja, Baba mmoja, Roho Mtakatifu mmoja, tumaini moja. Alirejesha ile imani moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Now he has revealed himself as the fullness of the world.
Yeye amejifunua mwenyewe kama utimilifu wa neno.
Now the Son of God, supernatural spirit down into the seven church age.
Sasa mwana wa Mungu, Ile roho ya kimbinguni kupitia nyakati saba za kanisa, Roho Mtakatifu, Irenaeus, na Paulo, Irenaeus,
The Holy Spirit, Paul, Irenaeus, and Martin, they had the message of course.
Walikuwa na ujumbe.
Hallelujah.
Amen.
And it come down.
Na ikashuka chini
And also Malach, the seven angel.
hata kufikia Malaki nne, malaika wa saba,
And he revealed six seal.
Naye alifunua zile mihuri sita.
After that, he was finished.
Baada ya hilo akamaliza.
Did you get that?
Umelipata hilo?
Kwa baada ya nabii kuhubiri muhuri wa saba, ujumbe ukawa umekwisha, siri ya Mungu ikawa imekwisha. Ndio akakutana na gari la Ford la Katoliki limewasha taa moja, likamsagasaga. Kazi ya Mungu ilikuwa imefanya nini? Maana muhuri wa saba au maana ya muhuri wa sita, muhuri wa saba au ngurumo saba, jina la Bwana libarikiwe, ilikuwa ni bibi harusi. Kusudi la William Marrion Branham ni bibi harusi ajitambue, atambue ujumbe wake, ajue saa yake, ajue nini maana ya nabii kuja, ajue nini maana ya muhuri wa saba, ajue nini maana ya ngurumo saba.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Alipomaliza akaiacha kwenye kitabu, akaiacha kwenye kanda. Bibi harusi anapo play kanda, anaposoma kitabu, anajitambua.
Amina.
Mimi ndiye niliyeandikiwa haya.
Amen.
Mimi ndiye Roho Mtakatifu. Mimi ujumbe wangu ni ngurumo saba. Anapokuta akiplay zile kanda, kile kitoto kilichokuwa kuwa kimekufa kule tumboni kama cha Elizabeth kinatia misuli, kinaanza play, shout, hallelujah, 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 hallelujah.
Amina, kucheza.
Unamkuta naye mwenyewe anasema hallelujah, hallelujah. Anakuta yote yalikuwa maandiko kwa ajili yake.
Yake.
Ngoja niache hiki au nikisome tu kwa ajili ya kujenga hili jukwaa. Ngoja nisome kwa kukimbia. Okay.
Vema.
Malachi 4 was finished.
Malaki 4 alikuwa amemaliza.
That it comes Son of Man.
Ndipo akaja mwana wa Adamu, Masihi.
Messiah, he's introduced Messiah.
Aliye alimtambulisha Masihi.
So there we are.
Hapa ndipo tupo.
So there the seven voice.
Hivyo kuna sauti saba.
He had the man, and he had to come behind Wesley.
Naye alikuwa hana budi kuja nyuma ya Wesley.
He had bring his six seal message
Alikuwa hana budi kuleta jumbe zake za mihuri sita
and he restored back this written my story
na kuleta hizi siri ambazo zilikuwa zimeandikwa.
and the my story of God finish off.
Na ile siri ya Mungu ikamalizika.
And then God The seven angel or the seven seven voice.
Ndipo Mungu malaika wa saba, Oh, zile sauti saba.
Oh my hallelujah. Amen. Ina mambo mengi hapa kwenye kipindi. Talala hapa. Hapa tutafanya nini?
Halala.
Tutalala hapa. Alafu kuna watu wanasema, mchungaji unatuchelewesha. Nitakwenda kuangalia wagonjwa. Wagonjwa mnao siku zote.
Na amina.
Wagonjwa mnao
Siku zote.
Yesu akasema masikini mnao, bali mimi hamnami siku.
Siku zote.
Hebu leo tuwe naye leo. Bali leo nyinyi wagonjwa mnao siku masikini mnao siku bali mimi hamnami siku zote.
zote, zote,
Ai, neno tamu ile. Acha tuzungumze kwa namna nyingine.
Amina.
And this of the hidden mystery in Revelation chapter 10.
Na hizi ni siri zilizofichika katika Ufunuo 10.
And here the seven thunder has revealed hidden mystery in Revelation chapter 10 fulfilled.
Na hizi hapa ni ngurumo saba.
St. Luke 17 verse 30.
Ngurumo saba zimefunua hii siri iliyofichika chini ya muhuri wa katika chini ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 10 ikithibitisha Luka 17:30.
Kwa Luka 17 ukiigusa umetaja ngurumo saba. Sasa ndio inabidi nitoke kwenu kwa namna hiyo.
Amina.
Ukitaja Ufunuo, utaje Luka 17:30, umetaja ngurumo saba. Tuko pamoja?
Amen.
Ambapo mwana wa Adamu anafanya nini?
Anafunuliwa.
Anafunuliwa.
Amina.
Anafunuliwa ndani ya mtu.
Amen.
Sawa jamani?
Hallelujah.
And then he says, the day when the Son of Man shall be revealed,
Ndipo anasema wakati siku ambapo mwana katika siku ambazo mwana wa Adamu atakuwa akifunuliwa,
and shall arise false prophets, false Christs,
na oh my, na watainuka manabii wa uongo.
shall get sign and wonder, in so much it is deceived the elected of possible. Possible, possible, possible.
Okay. Makristo wa uongo wakionyesha ishara kuu na miujiza kiasi kwamba ingeweza kumdanganya hata aliye mteule.
Amen.
Na leo unabii huo
Inawezekana. Amen.
Amen.
umesema inawezekana. Wako kwenye mtandao tele.
Amen.
Na imekuja saa ya ngurumo saba kufanya nini? Kufunuliwa.
Amen.
Saa jamani, the people are still in doubt.
Amen.
Amen.
Watu wangali wana mashaka
And they are today in the message.
na leo wako katika ujumbe.
And are sure the church is just pushed.
Amen.
Pulled.
Amen.
Pushed.
Amen. Na kama ilivyo kawaida kanisa limepumba,
And so are they today.
ndivyo walivyo leo.
Kwa hiyo kanisa limepumbaa, linapoona ahadi kama hizo zikitimiwa linakaa tu hivi leo. The virgin false au the false virgin
Ni mwana mpumbavu.
ndiye anayefanya nini? Anayepumbaa. Lakini mwanamwali mwenye ufahamu, yaani kila saa Bwana,
Amen.
Bwana. Nimesema kwenye ule ujumbe wa muungano wa bibi harusi, bibi harusi anapoona mambo kama haya anasema Bwana uje. Wamarekani naye anasema aje. Watakapoonekana wote wana roho hii moja, uje kwa ajili ya uchafu unaoendelea, inamfanya yeye ashuke, kwa sababu mkewe wote wameingia kwenye roho hii moja.
Hallelujah. Amen.
Usipumbae unapoona vita vinapoinuka, unapoona machafuko yanapoinuka, unapoona undugu ukivunjika, unapoona kupendana kukitengana, unapoona vita vikiinuka vidogo vidogo, jamaa ibarikiwe.
Amen.
Unapoona mambo mengine, wewe usipumbae. Bwana kame.
Amen. Na uje Bwana.
Amen.
Haya ndio majira yenyewe.
Amen.
Haya ndio nini? Hiki ndicho kimulimuli chekundu.
Amen.
Unapoona hivi ninavyovitaja, hiki ndicho inaitwa nini? Kimulimuli chekundu
Chekundu.
Amen.
cha dalili ya kuja kwa Bwana.
Amina.
Mtu fulani anakula karanga, kula karanga na kutafuna njugu ambayo inaitwa njugu. Kutafuna njugu ni masengenyo.
Amen.
Bwana,
Amen. Na uje Bwana.
Bwana,
Amen.
Na uje Bwana.
Bwana,
Amen.
Amen.
Bwana. Jina ambaye ibarikiwe. Wote watakapoingia kwenye roho moja na watakapokuwa umemwita mara nyingi, atakuja kwa yule aliyetangulia kumwita kwa mara
Amen.
maamsha aliyelala.
Yes sir.
Kwa hiyo nikiona kitu fulani naweza kusema Bwana fanya nini?
Na uje Bwana.
You get it?
Umeipata?
Hallelujah.
Technician come.
Amen.
Fundi mtambo karibu.
So the finish of the seven seal in the last the message.
Amen. Kwa hivyo kule Sikia kwa muhuri wa saba ndio ujumbe wa mwisho.
And the seven thunder was the hard my story.
Na hizo ngurumo saba ndizo siri, ndio siri iliyokuwa imefichwa.
On the page 24, And the God having promised the even time, world have even light now watch.
Kifungu cha 24. Amen. Naye Mungu wa mbinguni aliahidi katika wakati wa jioni kungekuwako na nuru ya jioni.
Na hiyo nuru ya jioni ni ngurumo saba. Na hiyo ngurumo saba itakapofunuliwa, huo ndio ujumbe wa nini? Wa mwisho.
Amen.
Amen.
Ndio ujumbe wa mwisho. Huyu ni nabii alieleza jambo hili. Muhuri wa saba utakapo, ngurumo saba itakapofunuliwa, ndio ujumbe wa nini? Wa mwisho. Hakuna mjumbe mwingine tena.
Amina.
Hakuna ujumbe mwingine tena, na huu ujumbe utakuwa ni ujumbe special for bride.
Ya, ni maalum kwa biharusi.
What time is it, sir?
Mabwana, huu ni wakati gani?
We, okay. Nimeruka. Light, okay. Now watch. 3 years ago, this my story was the prophecy.
Miaka 3 iliyopita ilikuwa ni unabii.
Which is this the time?
Ambayo ilikuwa ni je, mabwana, huu ndio wakati?
What is it is, sir?
Ni nini mabwana?
But how is history passage of promise is fulfilled?
Bali sasa ni kama historia, maana siri imekwisha ahadi imekwisha kutimizwa.
Namaliza kusema hivi.
Amen.
Kasema Branham aliombea wagonjwa, ni unabii unatoa. Branham aliombea nini? Wangapi wameelewa nilichosema? Narudia. Ukasema Branham aliombea nini? Wagonjwa. Na wewe unatoa unabii. Branham aliombea nini? Hivi ukiwa na ufunuo wa Roho utasema Branham aliombea wagonjwa au utasemaje? Ukichukua lilivyosemwa unalitabiri, unalipeleka mbali. Labda hapo ndo unajua kuna mahali fulani nilikuwa najaribu kumwelewesha watu, yaani tulikuwa tunapishana sana, hawaelewi. Narudia kusema, kasema Branham mwaka wa 33 mtaa wa Azusa Street tarehe fulani aliombea wagonjwa.
Amen.
Unalipush kwenda mbali zaidi.
Amen.
Lakini ukasema wagonjwa waliombewa tarehe 27 mwaka 1933 mtaa wa Azusa, jina ambaye barikiwe, waliombewa na nabii, na mimi ni mmoja wapo niliombewa na yeye.
Amen.
Unaichukua ile ahadi unaifanya mali Sasa unaona lugha tofauti, lakini ukisema Branham aliombea, unatoa unabii.
yako.
Sasa nisikilize, tuna wapendwa wetu hapa na pengine wataisikia ujumbe hapa. Ngoja nirudie, ngoja nisema, ngoja nionyeshe hicho kitu anachokisema hapa. Ngoja tarudi hapa namaliza. Ah, kumbe nimefunga.
Amen.
Nimefunga, ni nukuu. Nabii anasema, aha, anamwambia ndugu Nevo, habari za asubuhi, tuna play kwenye kanda. Nani ambaye hajapeleka kanda akakuta inasema Brother Nevo morning? Ah, nani ambaye hajakuta ikisema hivyo? Wangapi waliokuta ikisema hivyo? Sema nyosha mkono kama mimi.
Amen.
Sasa ukiplay ile ukisema Brother Nevo morning, ina maana nao unaliplay liende mbali. Sijui unanielewa?
Naam.
Kwa sababu ukichukulia presence
Wakati uliopo.
uwezo ukalileta la wakati uliopita kulileta leo. Sijui, huu ndio ugonjwa mkubwa sana wa watu ambao waelewe maana ufunuo na maana Mungu alifunua katika wakati huu.
Amina.
Ni kwamba wanalichukua lile la wakati uliopita, wanalishikilia, wanaliplay kwamba hapa nabii tuseme tu kama alivyosema. Kwa hiyo sio kusema tu kama alivyosema. It is mine the promise, it is mine. Kila ahadi ni mali ya nani? Yangu. Siwezi nikachukua nikampa mwingine. Ni kama kule wakati wa zege. Okay, thank you. Wangapi walishaenda kwenye zege? Aya, wangapi hawaje, wengine hawajaona, wanawake hawajaona. Wangapi walishaona wakati wa zege ghorofa zinajengwa mahali au nyumba za mahali kuna shekeli nyingi?
Ehe, wanapanga watu kwenye ile mashine ya kukorogea, wanapanga watu kama 20 au 30. Karai linakuja kwako, unampa mwingine.
Yeah.
Kuna anayeshikaga anasema ikoje? Na tena ukisubiri la pili linatoa juu yako. Kwa hiyo likija ni chap chap. Sasa huo ndio ugonjwa uliokuta huko kwenye ahadi kwenye Biblia. Kwa hiyo ahadi ikija napeana mwingine.
Amen. Amen. Hallelujah.
Sasa nafikiri hapo you get it, umeipata vizuri.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuja hapa, kuna mtu mgonjwa na mtu huyo anataka apone. Nasema Mungu asoma ujumbe, ndugu, Mungu wa Branham aliponya magonjwa, alifanya hivi, ananukuu hivi. Branham anakuambia kila ahadi iliyoko hapa ni mali yako. Tukirudi kwenye ujumbe wa kumiliki vitu vyote, hakwambii uwe karai la zege upokee zege alafu upeane mwingine. Anakuambia kila ahadi iliyoko ni mali ya nani? Yako. Ngurumo saba ni za nani? Ni za kwako. Ufunuo ni mali ya nani? Yako. Roho Mtakatifu ni mali ya nani? Kila ahadi iliyoko ni mali ya nani? Sio unakamata karai hivi, unapushi unampa mwingine na wewe ndugu umpe mwingine. Sisi hatufanyi kazi ya kujenga zege huku.
Amina.
Kila ahadi tunazozikuta huku tunazichambua za kwetu, na zile ahadi tunazipewa za kwetu.
Amina.
Mungu alitoa mtihani. Namaliza kwa kusema hivi. Roho amelileta na mimi sitalificha.
Amina.
Mungu Joshua nani Gideoni. Gideoni Mungu alimwambia kuna vita.
Naam.
Akaandaa majeshi 3,000.
Ni wengi sana.
Gideoni akaja mbele za Bwana. Sala yake tu Gideoni anaongea na Mungu. Mungu akamwambia, hawa ni wengi sana.
Naam.
Hebu nipe na mimi nikawajaribu hao watu. Nipe na mimi nifanye nini? Gideoni akamwambia utafanyaje? Akamwambia wapeleke mtoni. Wala atakao kunywa maji hivi. Angalia hivi. Waweke upande huu. Wala atakao kunywa maji hivi. Angalia. Waweke upande huu. Kule ulikuwa na moyo kwenda vitani umejaa kweli kweli. Unafika mtoni unakunywa maji kwa ng'ombe. Wow. Ni mfano kuja kwenye Biblia, ahadi za Musa zote, za wana wa Israeli zote, Waamori, wa Rutu, nani, wafalme, nini, kila kimoja unabugia. Sikwambii ni mbaya. Mimi sikwambii usile ni mbaya, sio mbaya. Mimi sikwambii hivyo. Jambo ibarikiwe. Wakaja watu wanaochambua ahadi. Jambo ibarikiwe. Ngurumo saba, muhuri wa saba. There are something about New York City. Huduma tano. Akachambua Ufunuo 22:17. And the Spirit and the bride say come.
Naona bibi akasema njoo.
Amen.
Akaja akasema wa Korinto 6 sijui mstari wa 17, aliunganishwa na Bwana ni roho mmoja, naye akaja akachambua Waefeso 4:30, msimhuzunishe Roho wa Mungu ambaye mmetiwa muhuri kwaye. Akaja Mwanzo 1, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Anachambua zile ahadi. Alipomaliza kuchambua ahadi zake zinamtosha zote, Mungu akasema hawa ndio waamini.
Amen.
Watu 300 hao ndio utakwenda nao vitani.
Amina.
Na leo Mungu anataka mtu anayechambua nini?
Ahadi.
Ahadi. Mtu anayechambua nini?
Ahadi.
Mungu atafunuliwa kwako.
Amina.
Utamwona Mungu ndani ya maisha yako, na Mungu awabariki.
Amen.